Yes, tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Cisco J. Karibu ni kujuze kile ambacho nimekuandalia nyakati hizi. Kipaza ni Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu endelee kuselelea matangazo yetu mazuri kweli kweli ya mpira wa miguu, na hapa niko na mwamba mchambuzi ambaye apepesi macho nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe, Nasra Halfani anakwenda kutuambia kwa ubora wa kikosi cha Yanga kwenye mashindano ya kimataifa na kile ambacho ametuonyesha kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, hofu iko vipi kwa timu ambazo zinaongoza kwenye misimamo yao kwenye makundi? Yanga akutane na yoyote freshi ama kuna timu za kuogopeka na nyingine ni rahisi sana kwa Young Africans? Tutakwenda kusikia hapa maneno mazuri kweli kweli ya kiuchambuzi. Nasir Arfani, uko vizuri?
Nzuri, alhamdulillah, nzuri.
Ndio.
Yeah.
Yanga imekuwa bora sana kwenye hatua ya makundi, ndio eh?
Kabisa, sahihi.
Mambo yamekuwa mengi, mjadala imezuka kweli kweli. Yanga ni bora, lakini sasa hofu ziko nyingi, watu wanajiuliza maswali na wanataka labda usaidizi wa kiuchambuzi zaidi kwenye hizi timu ambazo Yanga ni lazima kutane nazo, zile ambazo nne kwenye makundi zilizofuzu, si ndio? Kuna Ahli ambaye hawezi kukutana naye kikanuni, lakini kuna Mamelodi, huyu atakutana naye, yuko pale ASEC na Petro pia ndio watu ambao atakutana nao kwenye hizi timu nne ambazo zinazungumzwa. Wana Yanga na wapenda soka wanataka wafahamu timu ipi kwa aina ya uchezaji wa Yanga wakikutana nayo huenda shughuli isiwe ngumu sana, na timu ipi wakikutana nayo huenda shughuli ikawa nzito sana kwa wananchi. Haya ndio ambayo wanataka yasikie nyakati hizi.
Kwanza hamna shughuli nyepesi.
Okay.
Hakuna shughuli nyepesi kwenye hatua ya robo finali. Hii ni michuano ya Champions League.
Ndio.
Watu washavuka hatua za awali, group stage mpaka ameenda hatua ya robo finali, manake zinakutana timu nane bora barani Afrika.
Ndio, sio rahisi. Very sure, very sure.
Kwa hiyo hakuna namna ambavyo hapa kuna timu rahisi. Lakini kwenye huo huo ugumu, saa nyingine naweza kuona labda kuna afadhali kwamba hii ni ngumu zaidi, hii kidogo ni afadhali.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi Sundowns ni timu ambayo ipo kwenye level moja kwa hicho ambacho wanakionyesha hivi sasa na timu kama Ahli, na ndio maana wametoa ubingwa wa AFL.
Yes.
Na walikutana na Ahli wakampiga hatua nusu finali, wakakutana finali na Wydad wakamfunga pia.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuonyesha jinsi gani ambavyo kwa hivi sasa timu yao ni imara kiasi gani.
Very sure.
Hawa kwenye first 11 ya South Africa walikuwa na takriban wachezaji saba kwenye first 11 kabisa.
Ndio.
Kwenye ule ukuta wachezaji wanne wa ulinzi, wachezaji wote wanne walikuwa wanatoka Sundowns pamoja na ule goalkeeper. Kwa hiyo wachezaji watano wote kwenye eneo la ulinzi walikuwa wanatoka Sundowns.
Okay.
Kwa hiyo Sundowns ni timu ambayo ni imara sana. Kwa hiyo hii inawezekana ndio ikawa timu ngumu zaidi ambayo Yanga kukutana nayo, basi itawapa mtihani mgumu zaidi. Alafu Petro nao kwenye michuano hii hawajafanikiwa bado kutoa ubingwa kwa hivi karibuni, lakini ushiriki wao umekuwa ni mzuri sana. Misimu mitatu nyuma walimtoa nafikiri kwenye hatua ya robo finali, walimtoa robo finali nusu, walishai kumtoa Sundowns Petro.
Okay.
Na msimu huu kwenye group stage hawajaruhusu goli lolote. Na wamecheza mechi nyingi ambazo ni ngumu. Maana yake hawajapoteza mchezo wote kwenye group stage. Kwa hiyo wanakuonyesha jinsi gani ambavyo Petro pia ni imara sana timu yao, na sio tu season hii, lakini kwa misimu ya hivi karibuni wamekuwa na ushiriki mzuri mzuri sana Petro.
Very sure. Okay.
Kwa hiyo Petro na rank namba 2 kwamba inawezekana wakawapa mtihani mgumu zaidi Yanga.
Mgumu sana Yanga. Ndio.
Namba 3 ambayo kidogo hiyo ndio option ambayo kidogo Yanga anaweza kusema hawa tunaweza kupimana nao ni ASEC Mimosas. ASEC naamini kwa kikosi ambacho walichokuwepo nacho Yanga anaweza kwenda kushindana nao, na sidhani kama kunaweza kukawa na underdog hapo kwamba timu moja ikajifeel kwamba mimi ni mdogo kwa mwenzangu.
Yeah.
Timu zote mbili zinaweza zikaona kwamba mimi naweza nikapambana na mwenzangu.
Very sure.
ASEC anaweza akajihisi anaweza akapambana na Yanga, lakini Yanga anaweza akajihisi anaweza kupambana na ASEC.
ASEC, yes.
Lakini dakika ya mwisho mimi naamini bado quality ya Yanga ni kubwa zaidi ya quality ambayo alikuwa nayo ASEC msimu.
ASEC, okay.
Imagine msimu uliopita tu Yanga alifika finali ya Confederation, lakini ASEC alikwamia nusu finali. Na tena kwa msimu uliopita kidogo ilikuwa inaonekana Yanga hivi sasa wameboresha kwenye kikosi chao kulinganisha na season iliyopita, lakini bado walipiga hatua kubwa kwenye michuano mimoja Hizi timu zilivyokuwa kwenye tournament moja. Kwa hiyo naamini Yanga wanacho kikosi cha kupambana na ASEC kuliko Petro na Sundowns.
Okay. Hakika hizo ndizo timu ambazo zimegawiwa vizuri kweli kweli na Nasri Khalfani hapa ametuambia Mamelodi pamoja na Petro ni miongoni mwa timu jiwe kweli kweli, timu ngumu ambazo Yanga wakikutana nazo watakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza, nini hasa wafanye na nini hasa kifanyike ili waweze kuwapiga na kutinga hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa ASEC Mimosas imetafsiriwa kama timu ambayo kama Yanga itajipanga vizuri wanaweza kupata chochote na kusonga mbele hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa jinsi ambavyo ukivitazama vikosi vyote vya timu zote mbili kwenye hii michezo, haitaki kusema kwamba huu mchezo nimepoteza, kuna michezo mingine mbele, nitajipanga vizuri, nitapata matokeo. Kwenye ligi unaweza sema hivyo, lakini kwenye hatua ya mtoano pia kwenye makundi I mean, unaweza fanya hivyo. Tumeona pia kwenye hatua ya makundi mchezo wa kwanza Yanga akiwa anapoteza goli 3 dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad. Mwalimu alizungumza hivyo, lakini pia rais wa timu Engineer Hersi Said kwenye chumba cha kubadilishia nguo, nadhani ile clip uliona, aliwaambia nyinyi wanaume mmepambana kweli kweli, bado kuna michezo mingine yanatakiwa mpambane ili muende kupata matokeo. Lakini huku ngumi jiwe, ukipigwa ya kwanza, ya pili ukipigwa, shughuli yako imefanyaje? Imekwisha. Yanga wafanye nini kukabiliana na hiki kitu ambacho huenda kwao kikawa kizito sana, kwa maana ndiyo kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuzungumzie shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika wanakwenda kukutana nacho.
Wanatakiwa kujipanga tu na hiyo michezo miwili ambayo itaenda kuwakabili. Hakuna cha ziada zaidi ya hapo. Wataanza mchezo wa kwanza nyumbani, watamaliza na ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuhakikisha mechi ambayo unacheza nyumbani unapata mtaji mzuri wa kwenda kukutetea ukiwa ugenini.
Yes.
Na ikiwezekana unatafuta matokeo ambayo kiasi fulani yatamnyong'onyesha mwenyeji wako kwenye mechi ya pili. Kuna kipigo kimpa mtu ambaye umemkaribisha wewe nyumbani kwako kinaanza kumfikirisha labda mechi tayari imeshakwisha.
Yeah.
Mfano anakuja hapa mpinzani, unampiga goli 3, unampiga goli 4, automatically tu mpinzani anakuwa anajihisi kwamba shughuli yangu imekuwa ngumu.
Shughuli yangu imeisha.
Kwa hiyo unakuwa na kazi rahisi kiasi fulani ya kwenda kuitetea ambapo unakuwa ugenini. Japokuwa mimi huwa sipendi kutumia sana njia hiyo kuipima kwamba hii ndio timu ambayo inaweza ika knock out mwenzake. Mimi napenda timu ambayo inaweza pia ikatumia advantage ndogo labda ambayo itaipata home kwenda kuitetea akiwa away.
Ndio. Okay.
Hiyo ndo unasema hiyo, hapo ndo unapoweza kuibaini timu bora. Timu ambayo labda ikiwa kwenye kiwanja chake cha nyumbani inaweza kukupiga goli moja tu ama inaweza ikapata hata sare ya 0-0, lakini bado away anaweza akatafuta sare ya magoli ama anaweza akalinda goli lake moja. Pale ndo unapata kwamba hii timu ni imara, timu ambayo inaweza ikatetea advantage ndogo kwenda hatua ambayo inafuata. Lakini ukiiona timu inataka kupata advantage kubwa sana ambapo inakuwa nyumbani ili kwenda hatua inayofuata, manake hiyo timu ni dhaifu. Inaogopa pindi ambapo wanakwenda away, wanahisi kwamba uwezekano wa kufungwa wao kwa magoli mengi pia upo, na ndio maana wanataka mtaji mkubwa akiwa nyumbani.
Okay.
Japokuwa kama inawezekana kumpiga mtu 4-5, unampiga kwa ajili unarahisisha kazi, lakini kwenye hatua kama za robo, nusu, kila timu unakutana nayo ni timu imara. Kwa hiyo sio rahisi kukutana na timu imara alafu ukamkandika 4 au 5. Imagine
Okay.
anakuja labda Petro ambaye hajafungwa goli lolote kwenye group stage. Sasa timu ambayo imecheza mechi 6 kwenye group stage haijafungwa goli lolote, wewe una uhakika gani kama una uwezo wa kumpiga huyo 3? Yaani mtu kacheza mechi 6 hajaruhusu goli, alafu wewe ndani ya dakika 90 unataka umpige goli 3.
Goli 3.
Sasa hapo hiyo inakuwa ngumu. Na hata saa nyingine labda unapata uongozi wa goli moja, lakini haujiamini kwa advantage ya goli moja, bado unaendelea kurisk kutafuta goli la pili, matokeo yake hilo moja linarudi.
Okay.
Lakini kuna timu ambazo zinajiamini, nikikupiga moja wanaweza wakalinda hilo goli moja, alafu huko away wakienda wanaweza wakazuia pia hilo hilo goli moja likawapitisha. Kwa hiyo kwangu mimi siamini sana juu ya kwamba ukiwa nyumbani mpige mtu 3, sijui mpige 4. Mimi naamini kwenye kutafuta advantage ndogo na kuweza kuilinda. Hapo ndo ninapopima uimara wa timu. Lakini kama unatafuta advantage kubwa, Saa nyingine unakuwa kurahisi kwenda kuipata hiyo advantage, hata hiyo advantage. Watu wakumbuke mechi ya Yanga alokuwa anacheza na Al Hilal. Yanga walipata uongozi wa goli moja, goli ambalo walifunga Mayele, na ile mechi ilikuwa inaonekana kuwa tight sana. Yanga hawakujiamini kama ile goli moja linaweza likawapeleka group stage ya Champions League. Matokeo yake wakaendelea kuforce kutafuta goli, wakawa hawaachi wachezaji nyuma, wanaenda mbele, wanafikiria zaidi kuongeza goli la pili. Walivyo sacrifice vile, Al Hilal wakarudisha goli, ikawa 1-1. Walivyoenda kule away wakapigwa 1-0, wametoka. Lakini kama wangekuwa na ule moyo wa kusema tumepata goli moja, tulilinde hili, tukienda away tutapapatua. Walivyoenda away, hata walivyofungwa ile goli moja, wangeenda mikwaju ya penalty, wangefika group stage ama wasingefika. Kwa hiyo kwangu mimi sipendi sana hizi approach za kwamba tukiwa nyumbani tutafute magoli mengi.
Okay. Sawa, umepata kusikia uchambuzi ambao umeshiba kweli kweli, jinsi ambavyo Young Africans wanatakiwa wafanye kuhakikisha kwamba wanachanga vyema karata zao kwenye hatua hii ya mtoano, hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini hasa wafanye pia ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri ya kukata tiketi ya kutinga nusu fainali. Ukitazama pia experience ya baadhi ya wachezaji kwa timu ya Yanga, kuna faida yoyote ambayo huenda wakaipata kwa wachezaji wao, labda wawili watatu wana experience ya haya mashindano?
Experience wanayo ya kutosha. Kina Pacome hao season iliyopita wamecheza hadi nusu finali. Khalid Aucho sidhani kama kuna competition mpya kwake, ameshacheza sana hizi competition. Kina nani, kina Aziz Zawa. Na uzuri ni kwamba kwenye eneo lao la ulinzi pia wana watu ambao wenye experience kubwa. Hata wachezaji wazawa hawa kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, sijui kina Bakari wametoka juzi tu AFCON, wamecheza na Morocco, sijui wamecheza na kina El Nasir wale. Yes, wamecheza na Congo kina Cedric Bakambu. Sasa hawa Sundowns ama hawa Petro ASEC wana wachezaji gani ambao unaweza kusema watakupa kitu kipya tofauti na ulivyocheza na Morocco, ulivyocompete na kina Hakim Ziyech, ulivyocompete na kina Cedric Bakambu, ulivyocompete sijui na kina Patson Daka. Ile ni mitihani migumu ambayo kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca walishaipitia. Kwa hiyo hata competition hizi haziwezi kuwa mpya kwao. Diarra amecheza hadi hatua ya nusu finali, sio? Amecheza na Ivory Coast. Pressure level of competition ilikuwa kubwa sana, lakini bado vyote akavihimili. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kipya kwa wachezaji wa Young Africans. Quality wanayo, experience yanayo, washacheza kwenye atmosphere ngumu. Kwa hiyo kilichobaki ni wao kwenda kushindana, lakini hawana sababu yoyote ya wao kushindwa kushindana, wana ubora na experience ya kutosha.
Nikushukuru sana Nasir Khalfan.
Shukrani nawe.
Ndiyo, ni Nasir Khalfan huyo kutoka Wasafi FM. Umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini pia wacha nikuambie tu madini haya unayapata hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Nyuma ya kamera ni Brown James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli, lakini endelea kufurahia maisha ya Data Pesa. Itoshe kusema wailalika masalam.